Naam, hali gani mtazamaji wa KM Media 5, tupo Chang'ombe ambapo palikuwa na soko zamani enzi hizo, lakini leo tupo kwenye kijiwe hapa cha wanaharakati tofauti tofauti. Kuna bodaboda, kuna fundi pale viatu na wengine ni mafundi wa simu harakati, lakini wengine ni wanasoka. Tupo na wataalamu ambao, lakini tunazungumzia soka ambao wao wengine ni Yanga, wengine hapa ni Simba. Tutaongea engo mbili. La kwanza tutazungumzia swala la jezi, jezi ipi kali kati ya Simba na Yanga, lakini vile vile mchuano ambao tunaenda kuangalia tarehe 8 itakuwaje kwa pande zote mbili, maoni yao yakoje? Vipi Albert?
Naam, mimi naitwa Mohamed Hashim au Swila.
Una ni timu gani wewe?
Mimi Yanga,
Yanga. Jangwani.
yana Jangwani.
Blaza
Simba Sports Club.
Kibabe. Blaza,
Mimi naitwa Yanga bana.
wewe unaitwa Yanga na Blaza hapo timu gani?
Mimi naitwa Kasongo.
Eh?
Kasongo.
Blaza. Okay. Hapa nipo na mtaalamu wa Yanga, mtaalamu wa Yanga ni mtaalamu wa Simba. Bana, Simba kaingia katika chaka ambalo si sahihi, maana wa Yanga wapo wengi sana hapa. Lakini tutazungumzia kwamba unaionaje jezi ya Yanga, sio ya Simba, ya Yanga unaionaje?
Kiukweli jezi sio mbaya, jezi ni nzuri. Umeona kulingana na jinsi wamejitahidi mwaka juzi wakabadilisha kidogo mwaka jana na mwaka huu, jezi sio mbaya, isipokuwa kasumba zetu sisi wa mashabiki kwamba huyu akitoa hii hapa lazima umbeze kwamba sijui kitenge, oh sijui sanda, lakini jezi ni nzuri kulinganisha na vilabu vingine ambavyo wanatoa jezi, wanavaa jezi na kwa zina ubora ule, lakini kiukweli kwa Simba na Yanga kwa safari jezi zao ni nzuri.
Okay.
Tukiondoa hiyo kasumba ya kwamba kucharulana, hiyo mbaya bwana, huyu sijui iko hivi na hivi, lakini kiuasilia jezi ni nzuri, isipokuwa kitu kimoja kwa upande wangu mimi nimeshangaa kwa mwaka huu Yanga wamevaa jezi ambayo sio nature yao, wametengeneza jezi ambayo sio nature yao. Mimi sijawahi kuona katika maisha yangu kwamba Yanga wanavaa jezi nyeupe na nyeusi. Umeona?
Nyeusi inasemekana kwamba ni jezi ambayo ya pongezi ama kitu ambacho wamefanyia kwa mashabiki wao.
Na nyeupe
Nyeupe zinatafsirika kwa namna yake, kwa sababu ukiangalia sheria ngoi alikuwa anatafsiri jezi kulingana na matukio ambayo ya nyuma.
Blaza, nature is nature, nature hizi vilabu Yanga ni kijani na njano, Simba ni nyekundu na nyeupe.
Unaisemaje brother? Tukizungumza ni sahihi?
Sio sahihi. Yanga hawana jezi nyeupe.
Yanga wana jezi nyeupe brother.
Yanga ipo jezi ambayo sasa hivi wametoa, ukiangalia tunaona kwenye nani watu wamevaa.
Kuna jezi ambayo nyeusi, kuna jezi ambayo ina rangi ya kama bendera ya Tanzania juu, lakini kuna ambayo njano kabisa. Jezi zipo tatu. Zipo?
Tano ile njano.
Ehe, ina maana moja ambayo njano yenye Komasava ina tano pale ambapo waliwapiga tano, lakini vile vile kuna jezi nyeusi na kuna jezi ambayo ya rangi kama ina bendera fulani. Lakini vile vile Simba wana jezi nyekundu, wana jezi ya blue na wana jezi ya mwisho
Kuna jezi ambayo Yanga wamechanganyika nyeusi na nyeupe.
nyeusi na nyeupe ya.
Ya, ipo jezi.
Ambayo sasa hiyo ni nyeusi lakini ina nakshi nyeupe.
Kwa nini waweke na nakshi nyeupe? Kwa sababu tunajua sisi ni rangi ambayo wanaitumia wapinzani wao Simba
Unasemaje blaza? Ile ni pongezi ile blaza. Kwa yani Yanga wameamua kufanya pongezi kwa mashabiki wao.
kwa kuweka yani kuvaa jezi nyeupe. Kwa hiyo sasa hivi tukiwa uwanjani na wao, sisi na wao nakuwa the same tu.
Ah, sio kweli. Jezi ile ambayo anaiongelea huyu ina nakshi ndogo ndogo nyeupe, sio jezi nyeupe ile. Ile ni jezi nyeusi ila ina nakshi nyeupe.
Kwa hiyo unaiongeaje, mmehama kwenye njia hata kama ni pongezi lakini mmetoka kwenye uhalisia wenu?
Ah, sisi hatujatoka kwenye uhalisia. Jezi nyeusi hii karibu ni msimu wa tano tunatumia.
Kuna nyinyi haina ukakasi wote.
Kwa sisi mashabiki wa Yanga haina ukakasi, kwa sababu kama mtu wa Simba anachukia rangi nyeupe wakati uhalisia wa nguo zote ni nyeupe.
Kwa sio msafi au?
Ya, sio, labda inawezekana unaogopa usafi.
Unasemaje blaza?
Sio kweli. Ah, wanatesa, unajua na Yanga wenyewe wanatesa hao.
Wanasema kwamba moja kati ya jezi ambazo zenye mfanano wa sabuni ya magadi ikiwa ni jezi ya Simba ya blue. Wewe unaisemaje hilo jambo? Ushawahi kusikia?
Hapana, jezi ile ni nzuri sana. Nimeona blue na kuwa na nyeupe ni jezi nzuri japo kwa
Unajua blaza, sabuni ya magadi unaijua?
Naijua vizuri, ina rangi kama tatu, Kuna nyeupe, kuna blue mpauko, afu kuna kama kijivu fulani.
Ina rangi ngapi? Unaifanisha na jezi gani katika jezi za Simba?
Unajua mi sio muumini sana wa kudisi sana vitu vingine ambavyo havieleweki kwenye biashara. Jezi ni nzuri, japo rangi zinafanana. Unajua rangi zinaweza inafanana na jezi za Simba.
Inafanana na jezi gani? Mmojawapo.
Mojawapo ya jezi za Simba hizi kama nyeupe si nyeupe, sijaelewa.
Laza usikimbie, jezi gani kati ya zile kiti ambayo imetoka 2024 mpaka 2025? Kuna jezi ya blue, kuna jezi nyekundu na kuna jezi nyeupe. Ipi ambayo inafanana na sabuni ya magadi pale?
Ile ya blue, no, blue kwa sababu blue ina rangi kama tatu pale.
Inasemekana ni moja jezi ambayo inatoka sana kwa sasa hivi, jezi ya Simba.
Ni kweli ni jezi nzuri. Of course zote jezi tulizotoa safari ni nzuri, na ile nyekundu japo mapenzi ya mtu. Unajua zinapotolewa jezi kuna mwingine anapenda nyekundu, mwingine anapenda nyeupe, mwingine anapenda blue, lakini katika zile mimi kwa upande wangu mimi nimeipenda ile ya blue. Ni nzuri.
Ni sabuni ya magadi.
Hayo ni maneno ya washabiki ambao huwa yapo kama kwenye kanga vile.
Kama kwenye ganga vile.
Kama kwenye kanga maneno yapo, kwa sababu sisi cha mwenzio unakibeza, lakini sio kama ukikubali. Sasa hivi ujue kuna wengine washabiki wangu wanavaa jezi za Simba japo ndani huwezi jua kwa ubora wa jezi.
Na hiyo itakuwa bukta.
Hiyo
Bukta kwa sababu haionekani.
itakuwa bukta haionekani.
Sasa kama kitu kinavaliwa ndani si thamani hamna. Ionekane. Uvae jezi ionekane. Sasa unavalia ndani hiyo si bukta hiyo.
Sasa unajua jezi kali akitoka nayo nje inaonekana da bana, mimi nitaonekana nimevaa jezi ya Simba navalia ndani.
Atafezeka.
Hamna. Kwa sababu zile jezi hazina majina ya watu. Ukivaa watu wanajua umevaa tu. Hata kama mshabiki wa Yanga au wa Simba unavaa tu.
Kitu gani ambacho kwa upande wenu nyinyi mnakiona kitaenda kuleta fedhea kubwa hasa katika mechi inayokuja ya dabi ya watani wa jadi? Kwako wewe hakuna engo yote ambayo unaona kama fedhea hivi itakutokea labda?
Kitaalam yani iko hivi. Najua Yanga pre-season yao wamecheza mechi ambazo zimeonekana na at least wana michezo wote wa Tanzania wameona zile mechi zilikuwa zinaonyeshwa. Alafu na pia ukiangalia labda wachezaji waliowasajili wengi wametoka kwenye vilabu vyetu, japokuwa ni professional, lakini wametoka kwenye vilabu kama vile tuchukulie Dube, umeona bana. Haya, huyo Chama ni wao walikuwa kwenye wanafahamika. Umeshaona. Lakini kitu ambacho mimi natoa tahadhari kwa ndugu zangu, wasiingie na matokeo yao ya hiyo tano kama vile wanavyowadanganya mpaka wanaweka kwenye sijezi wanavyofikiria.
Jezi itakuwa nzito.
Blaza, wale watu tuliwasajili hawa hawajapata nafasi ya kuwachungulia, si umeshanielewa? Kwa hiyo pale ile surprise ikitoka tarehe 8 wanaweza wasiamini macho yao.
Unasemaje blaza?
Sio kweli. Unajua kitu kama hujakiona huwezi kujiamini. Mimi najiamini, timu nimeiona. Wewe mashabiki wote wa Simba mpaka wanalalamika, mbona timu yetu hatuioni, imefichwa wapi? Huu mpira unachezwa uwanjani, sio chumbani. Hii tuambie tu kwamba wewe tarehe 8 hiyo aje vizuri.
Hautovua jezi yako ya Komasava?
Hiyo jezi haivuliwi hiyo koma sava. Kwanza unasikia koma sava, sio kitu cha mchezo. Yani hiyo mimi nakwambia hivi, mpaka sasa hivi mashabiki wa Simba wengi hawaelewi timu yao nani anacheza hapa na zaidi ya Shabalala na Kapombe ndio wanajua.
Blaza, kuna mtu anaitwa Aziz Ki, kuna mtu anaitwa Chama. Nafikiri huyu namkumbuka vizuri sana na inawezekana akaja akabackfire vibaya mno,
Ni wachezaji wazuri. Hapana, mpira huko hivyo. Sababu mpira ni mchezo wa wazi. Unapomzungumzia Chama kwa Yanga na kwa Simba wote wanamfahamu Chama ni mchezaji mzuri. Aziz Ki kaonyesha ni mchezaji mzuri.
au mchezaji mzuri.
Huwezi, hapana, ni mchezaji mzuri, huwezi kumbeza Aziz Ki. Kama wewe unajua football, huwezi kumbeza Aziz Ki, huwezi kumbeza Chama, umeshaona bana. Isipokuwa shughuli itakuwepo tarehe 8.
We mwenyewe unakiri kusema kwamba kama unajua football huwezi kumbeza Aziz Ki, huwezi kumbeza Chama. Kuna wengine bado hatujawataja, wako wengi tu hapo.
Wako wengi sure.
Kwako wewe unaionaje? Huoni kama kutakuwa na macho kuweka chini
Hapana, naamini usajili wa Simba waliofanya safari.
au hamtotokea kabisa kiwanjani?
Hapana, kutokea lazima. Ile ni ngao ya jamii. Kutokea ni lazima. Ila kiukweli na sisi tumejipanga.
Na nategemea Simba ataonyesha mchezo mzuri, yani tofauti na Yanga wanavyofikiria. Wasije na matokeo yao uwanjani.
Hawa hawajajipanga, hawa wamepangwa.
Hawajajipanga, wamepanga.
Hawajajipanga, hawa wamepangwa. Hawa wanalishwa maneno na Ahmed Ally kwamba oh, sijui tumeleta marasta sijui nini. Mimi nakwambia watanyoa zile nywele.
Matango poli.
Yale matango pori.
Unasemaje? Blaza, unalisha matango poli, matango poli.
Nasema hivi, yani kitu ambacho kitakachotokea tarehe 8, wanaweza wasije na matokeo yao ya uwanjani. Ya goli 5 sio nini wanabandika peperushi vyao kwa Masava sijui nini. Nakwambia hivi, yani tutakachokifanya watu waamini kiukweli ndio uko hivyo.
Wamebandika vipeperushi kwenye jezi. Nitajie wachezaji ambao wewe unaamini kabisa wanaweza kawa ni sio man of the match, lakini inawezekana wakacompete katika kiwango ambacho Yanga wasionekane, wakafichwa.
Wachezaji wapo wengi. Wachezaji wapo wengi. Umeona bwana.
Msikilize vizuri
Yaani wa upande wa Simba au labda watakao kufanya vizuri.
upande wa Simba. Watawaficha Yanga.
Wachezaji wote wale umeona bwana. Kocha tunaye ndo mgeni, umeona, lakini na imani kabisa na timu kama sasa hivi unaona iko pre-season. Siwezi kusema nani atamficha kwa sababu bado kuanzia nafikiri tarehe 3 kwenye siku yetu hiyo, umeona watu ndio wataiona timu yao. Sababu sasa iko mafichoni.
Lakini ishacheza mechi za kinini za kirafiki huko.
Zile mechi zilikuwa hazionyeshwi. Hazionyeshwi zile mechi, huwezi kusema sasa hivi bwana fulani fulani atafanya hivi. Kocha ndo yuko na timu, na nafikiri surprise nzuri ambao na mashabiki wataona itakuwa ni hiyo tarehe 3, ndio tutaitathmini vizuri timu yangu.
Wewe unaonaje anapojitetea mzee?
Mimi naona ajitetei, anababaika.
Kuna tofauti ya kujitetea na kubabaika.
Unajua na kubabaika kwa sababu gani? Kubabaika ni kwamba kwanza huwajui watu wako ambao unawaamini.
Nitajie watu watano ambao unawaamini nguli ambao watawanyoosha.
Bana, mimi hata nashindwa kutaja kwa sababu timu nilionayo mimi nashindwa kutaja kwa kweli, kwa sababu kuna Pacome profesa mpira anamjua, kuna Aziz Ki mzee wa matobo, kuna Yao Yao jeshi, yani yule ni zaidi ya winga baki, kuna Duke Abuya, yule usiulize, yule ni hatari.
Namba mia. Pacome. Hujamweka mtu wao?
Mtu wao sijamweka huyo, Chama kwetu benchi, Chama kwetu benchi. Kule kuna vichaka vya watu, Chama kule kwanza ametulia. Kuna Aucho, kuna Dube.
Unasemaje brother, kuna Dube
Achana na round man ambao ni Max Nzengeli. Huyo anazunguka sehemu zote. Wajerumani wamemuona, wamempa na jezi, wamwambia uje mwakani tunakupa nani mwaliko.
Blaza, football haiko hivyo. Football sio majina. Sio Duke Abuya, sijui nani, haiko hivyo. Yaani ndio maana nakwambiaje, mzigo uko pale dakika 90 ambao ndio hiyo tarehe 8.
au kuna kama watoto wa Spain?
Umeona bana. Kwa hiyo brother anachokiongea nikataja tu majina. Umeona football iko hivyo. Football dakika 90. Na mimi kama ninavyokuahidi kwamba hiyo tarehe 8 shughuli watakuwa nayo.
Inavyoonekana kwamba Simba hawana kitu ambacho cha kuisemea kwa sababu ilikuwa na msimu mbaya nyuma. Yanga unaona anakuwa na nguvu kwa sababu tayari na matokeo ambayo tayari ishafanya na matokeo ambayo chanya ya kuonekana. Kwako wewe hata kwenye kuongea ikiwa na wapinzani wenzio au watani wenzio, inakupa ugumu kiasi gani? Sasa tuongee uhalisia kikawaida.
Tumeondoa watu wengi katika timu. Umeona? Kwa hiyo ina maana sasa hivi tumesajili wachezaji ambao tunawaamini wanaweza wakafanya kazi vizuri. Sisi hatukupotea sana mwaka jana, sana kiivo. Umeona? Lakini nina imani kabisa tumefanya marekebisho muhimu. Umeona? Kwa hiyo nategemea kimataifa zaidi tutafanya vizuri.
Wewe unazungumzaje swala la Haji Manara na Ally Kamwe, wote wakiwa na kuelekea kuitia nguvu timu yao, lakini vile vile ukiona kama nguvu ya Haji Manara kwa kubwa kupitia hamasa zake na kutia moyo wachezaji, wewe unazungumzaje pamoja na mashabiki?
Ndio, mimi nikimwongelea Haji Manara, kwanza Haji Manara hana mfano wa mtu. Yaani hana mfano wa mtu ambao unaweza ukamlinganisha bwana huyu anaweza akasimama na Haji Manara. Hilo la kwanza. Achana kwenye nafasi hizi, nafasi mtu anapewa.
Kwa sababu Ally Kamwe ameshika nafasi, kwa sababu Haji Manara alipata matatizo, karudi mwenyewe, na yeye yule Ally Kamwe anajua kabisa kwamba karudi mtu mwenye nguvu zaidi ya yeye. Yeye ni msemaji, yule ni mhamasishaji. Kwa hiyo nguvu zao ni tofauti sana.
Mimi niwashukuru sana jamani. Fuatilia KM Media 5, ukiingia Instagram andika KM_media5, unaweza kuandika YouTube KM Media 5. Till next time.